Alhamdulillah kwamba tumshukuru Mungu tuko vizuri kwenye hilo eneo. Tumeanza mazoezi mwezi 25, lakini nadhani siku mbili hizi tuko tunatengeza fitness. Tukipata hizi siku nne za kama ambavyo jana na leo imeanza, basi tunaenda kumkabili KVZ tukiwa tuko kamili 150%, na nadhani KVZ anakuja ana jambo lake anakuja kutafuta kwetu, kwa sababu anang'ania kwenda kutafuta ubingwa. Nadhani sisi ndio tutakuwa wa kwanza kumsimamisha asiende akatafute ubingwa. Si hatuna dhamira ya kwenda kumsimamisha asitafute ubingwa, lakini dhamira yetu hasa kuhakikisha tunaenda kushinda mechi. Kwanza tuna mchezaji center back wetu Miki ana kadi tatu za njano, kwa hiyo tunategemea hatakuwemo kwenye eneo la kucheza, lakini Captain Jack na yeye amepata injury jana katika mazoezi, kwa hiyo nategemea sana na yeye hata kwa mujibu wa ripoti ya daktari hatutakuwa naye kwa sababu daktari amempa interval ya karibu 2 weeks apumzike. Sijaongea naye vizuri kwa malini atarudi mazoezi, lakini naamini hatutakuwa naye kwenye mechi ya Jumamosi. Lakini Mungu amejalia Mafunzo tuna kikosi kipana, kwa hiyo wako wachezaji watatumika, na hilo halina hofu kuwakosa wachezaji, kwa maana kwenye kila line tuna watu wengine ambao wanaweza kutumika. Kama unaona vizuri tulikuwa hatuchezi na Miki, lakini tulikuwa tunacheza na watu wengine. Miki amerudi katika mechi hizi za karibuni, lakini kama unakumbuka vizuri hatukuwa tunacheza na Jaku, tulikuwa tunacheza na watu wengine. Lakini mechi zote pia tulizocheza Jaku anaingia, akiingia basi ana dakika 45 anapumzika. Kwa hiyo vitu vyote hivi vinaweza tukafanya replacement ya wachezaji wengine, wala haina hofu. Sisi kama Mafunzo Jumamosi tuko tayari kuwavaa KVZ na imani yangu tunaenda kushinda mechi. Watarajie kila jambo zuri ambalo wanalitarajia. Hatutegemei, dhamira yetu Mafunzo kuhakikisha tunaenda kushinda kombe la FA, tunaenda kucheza vizuri kwenye kombe la Muungano, ndo dhamira yetu. Lakini pia dhamira nyingine kuhakikisha tunamaliza katika nafasi nne za juu katika ligi. Kwa hiyo nadhani tuna nafasi ya kufanya hivyo yote katika mambo yote matatu. Kwa hiyo Mafunzo watarajia hayo mambo yote matatu kutokea. Muhimu kuliko yote ni kutupa ushirikiano viongozi, wachezaji, benchi la ufundi na washabiki. Wakitupa mashirikiano, basi vitu vyote vitatu vinaweza kutokea, na mimi imani yangu inawezekana na Mungu atatusaidia inshallah. Maandalizi haya tunayoyafanya hatuyafanyi kwa ajili ya mechi ya KVZ. Maandalizi tunayoyafanya tunayafanya kwa ujumla wake kwa ajili ya kombe la Muungano, kombe la FA, ligi, na hatujiandai kwa ajili ya timu moja moja. Kwa hiyo nadhani kwa sababu huu ni mwezi wa mwisho wa mwezi wa tatu na kombe la Muungano kama sikosei linaanza tarehe 21 ya mwezi wa nne. Kwa maandalizi haya ni kuelekea kombe la Muungano, lakini baada ya mechi mbili za mzunguko tunaenda kwenye kombe la FA. Kwa hiyo maandalizi haya kwa ajili ya kombe la FA, lakini Jumamosi tunaanza ligi. Maandalizi haya kwa ajili ya ligi. Kwa ujumla wake tunajiandaa katika maeneo yote matatu.